Na leo na hata milele. Mshike mkono mwenzio, mwambie Bwana anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amen. Sema tena amen. Nataka sasa ukae nikusomee maandiko. Kusomee maandiko ya kitabu cha Yohana sura ya 5. Kitabu cha Yohana sura ya 5. Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali yako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye alinifanya kuwa mzima ndiye aliniambia jitwike godoro uende. Sema amen. Pungiane tena hivi hewani, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Alifanya miujiza, anafanya miujiza na ataendelea kufanya miujiza. Aliponya wagonjwa, anaponya leo na ataendelea kuponya. Alifufua waliokufa na anafufua leo na ataendelea kufufua wiki hii. Sijasikia amina, watumishi wa Bwana. Watumishi wa Bwana. Natangaza mahali hapa jioni leo kwamba nimekuja kuzungumza habari ya Yesu aliye hai, ambaye alikuwepo na alifanya miujiza mikubwa, aliwaponya. Tutamuona hapa akitembea katikati yetu. Sijasikia amina, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Wangapi wanaamini haya ninayosema? Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Yeye Yesu Kristo aliyeshuka duniani kushughulikia taabu za wanadamu zilizoshindikana kwa waganga, zilizoshindikana kwa madaktari, zilizoshindikana kwa makanisa, akashuka akawaponya watu walioshindikana. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Sema amen. Hata kama ugonjwa wako, taabu yako, shida yako wameshindwa madaktari, nasema nimemleta Yesu ambaye ataleta majibu kwako. Hata kama wameshindwa waganga wa kienyeji, nimemleta Yesu ambaye atakuleta suluhisho juu ya maisha yako. Wiki hii ni wiki ya masuluhisho ya watu wa Bwana. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapo. Pia kelele, sema amen. Woo! Haleluya.
Hapo naamini haya ninayosema. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Nimeingia Nzega kwa mara ya kwanza kuhubiri injili ya nje, lakini nimekuwa nikizunguka kwenye nchi hii, nimekuwa nikienda mpaka nje za nchi ya nchi. Nimemwona Yesu huyu ambaye mnamsikia habari zake akifanya makubwa, akiwaponya wagonjwa, akiwafungua wenye mateso, akiwafungua wenye tabu, na huyo ndiye amenituma kuja hapa sasa. Kama umekuja hapo na mateso, watumishi wa Bwana, yasikia amina, watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya! Yesu anakwenda kuleta majibu juu ya maisha yako. Wewe uliyekata tamaa atakuletea majibu. Wewe uliyevunjika moyo atakuletea majibu. Wewe uliyekatishwa tamaa na watu, yuko Yesu atakayekuinua. Wewe uliyekataliwa na watu, yuko Yesu atakayekupokea siku ya leo. Yesu kia amina ya kutosha. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Sema amen. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Nipungie mkono kama tunaelewana. Sema amen. Haleluya. Nimetoka kule Dodoma, sikuja kuhubiri habari ya dini yangu, kwa sababu dini yangu haitakusaidia, dini yangu haitakuokoa, dini yangu haitakuponya. Nimekuja kutoka Dodoma, ninayo ajenda moja tu, kuzungumza habari ya Yesu ambaye alikufa, akazikwa, akafufuka na yu hai hata milele na milele. Yu hai hata milele na milele. Sema amen. Yu tayari kuleta majibu kwako, yu tayari kukuinua pia. Kaya sema amina. Hajabadilika, matendo yake hayajabadilika, uponyaji wake haujabadilika, miujiza yake haijabadilika, nguvu zake hazijabadilika. Sema amen. Siku moja nimeenda mwezi wa pili, haleluya, tukasikia mabango, matangazo yamebandikwa. Tangazo lingine likabandikwa kwenye mlango wa duka letu, likaandikwa pale juu, nendeni mkamwambie Yohana mambo mliyoyaona na kuyasikia habari njema. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Pale chini wameandika Moses Kulola atakuwa anahubiri injili hapa, waleteni wagonjwa. Mimi nikapelekwa kwenye mkutano ule, siku ya mwisho wa mkutano nikawekwa kwenye mstari, nikawa mtu wa pili kwa mstari, kaombewa wa kwanza, nikaja nikawekwa mikono mimi. Mhubiri akaniuliza maswali, simsikii. Baadaye baba akamwambia huyu hasikii wala hasemi. Nikaambiwa fumba macho kwa ishara, nikafumba macho, nikaona kama kitu kizito kwenye kichwa changu. Ndani ya dakika tatu, ndani ya dakika tatu nikasikia kama upepo kwenye masikio yangu. Baadaye nikasikia paa. Baadaye nikasikia kwa jina la Yesu uwe mzima. Nikafungua macho yangu. Mhubiri akaniuliza maswali baada ya maombi, nikajikuta nimefunguka na kusema, nikatamka maneno pale pale. Tangu pale nikafunguliwa, mpaka leo ni mzima, mpaka leo ninaongea, mpaka leo nasikia sawa sawa. Yesu alifanya maajabu. Sema amen. Sasa nikiwa Zimbabwe wameleta maji, wanataka niyabariki. Nikawaambia Yesu ninayemjua, nilikuwa kiziwi na bubu mwaka 74, niliweka mikono juu yangu nikafunguliwa bila maji, bila chumvi, bila magadi, bila chochote, nikawa mzima. Nikasema namhubiri Yesu asiyechanganywa chochote, uwezo wake ni ule ule jana na leo na hata milele. Aliponya, anaponya na ataendelea kuponya. Sisikia amina, mtumishi wa Bwana akisema. Sema amen. Yesu hajachakaa, uwezo wake haujachakaa, mamlaka yake haijachakaa. Kama unavyoliona jua hili lina miaka milioni na milioni, nguvu zake ziko pale pale. Ukitembea mchana jua linakuwakia kali, hauwezi kusema limekuwa zee kwa sababu ina miaka mingi. Na Yesu Kristo hata kama ni wa miaka mingi yuko pale pale, uwezo wake uko pale pale, mamlaka yake iko pale pale.
Anatenda kazi. Sema amen. Watu wanabadilika, lakini Yesu habadiliki. Makabila yanabadilika, lakini Yesu habadiliki. Siasa zinabadilika, lakini Yesu habadiliki. Dini zinabadilika, lakini Yesu habadiliki. Ni yule jana na leo na hata milele. Sema amen. Sema tena amen. Naona wachache wanapiga kelele amen. Ukiona wenzako hawashangilii, ni mchawi wa mkutano huu. Na hata kama wewe ni mchawi, nakwambia hapa umedunda. Maana tunaye mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Huwezi chochote kwa Yesu. Peke yake sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Ndio maana nampenda sana Yesu. Yesu ni jibu la maisha yangu. Nimemwona akiwafungua kina mama, nimeona akiwafungua kina baba, nimeona wasiozaa wakizaa. Aliponiponya Yesu, aliponiponya mwaka 74, mwaka 77 akaniita, akaniambia, umeona mateso ya kuwa kiziwi na bubu na umeteseka kwa miaka mingi, lakini mimi Yesu nimekuponya na kuita, nenda waambie watu ya kwamba mimi naponya, na wakikubali nitawaponya, nitawaponya, nitawaponya. Sema amen. Haleluya! Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hebu mtikise mwenzako, mwambie wenzako wiki hii, mwambie mwenzako, mtikise kwa mwambie wiki hii ni wiki yako. Haleluya! Haleluya! Tutaona wasiotembea wakitembea wenyewe, tutaona viziwi wakizibuka wenyewe, tutaona mabubu wakiongea, tutaona wasioona wakiona, maana Yesu yu hai, Yesu yu hai. Peke Yesu, sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mara zote Yesu anakuja mahali ambako pameshindikana. Kama madaktari wameshindwa, yuko mwanaume anaitwa Yesu. Kama waganga wameenda kwa waganga wameshindwa, yuko mwanaume anaitwa Yesu. Kuna watu wengine wamejaribu kuabudu na kuabudu, lakini hawajapata msaada. Lakini nakwambia mchana leo, yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Atabadilisha hali yako ya hewa. Sema amina, watumishi wa Bwana. Hata kama ulikuwa hulali, leo utalala kwa mara ya kwanza. Hata kama ulikuwa hujawahi kuona, leo utaona kwa mara ya kwanza. Sema amen. Kama kuna waganga walioharibu biashara yako, nakwambia yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye ataharibu huo utendaji wa kishetani, na utaona neema ya Bwana juu ya maisha yako. Nasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Ngoja nirudi kwa mtu huyu. Ngoja nirudi kwa mtu huyu. Biblia inasema na kupelekwa kila mahali. Miaka 38 ni umri wa mtu. Mtu amezaliwa, amekuwa, ameoa na ana watoto, lakini bado mgonjwa. Peleka kila mahali, hakuna tiba. Peleka kila kwa mganga, hakuna tiba. Peleka kila mahali ambako wamesikia kuna watu ambao watatibu, hakuna tiba. Mwisho akasikia ya kwamba huko Yerusalemu kuna mahali kuna kisima cha maji. Malaika akishuka akitibua maji yale, mtu anapona mara moja. Si kama unavyokimbilia visima sasa hivi. Unaambiwa kakanyage maji, kakanyage mafuta. Akaenda hata huko, hamna jibu. Hali yake ikazidi kuwa mbaya. Sema amen. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha. Siku moja niko Dar es Salaam pale, tatu kwa mke wangu, tuna kitabu hapa kimeandikwa Hazina Zisizostirika. Yule binti aliamua kuandika kile kitabu, kuchukua yuko hapo Yesu. Haleluya, haleluya. Wengi wamepanda mabasi wameenda mpaka Dar es Salaam kufuata upako.
Umemwacha Yesu Nzega na hamna ulichopata, umeliwa. Jioni ya leo nataka huyu mwanaume Yesu Kristo ashuke kwako, akujulisha kwamba ulikuwa mjinga sana, lakini sasa iko neema ya Mungu ya bure ya kukupa uzima bure bila senti moja. Sema amina. Sijasikia amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajua tulichokifanya pale pale, ameona watu wanaenda pale wanatumbukia kwenye maji, yeye hali imezidi kuwa mbaya. Mwisho ndugu zake wote wakamwacha. Unajua, unaweza kuwa na tabu na ukafikiria kwamba una watu. Watu hawa wanakupenda wakati una raha. Nasema hivi, unaweza kuona una marafiki wengi ni kwa sababu unazo. Ukianza kukongoloka, hata ndugu zako wengine watasema tumekutibu sana, lakini sasa tuna shughuli zetu, endelea kutibu pole pole tu hapa hapa. Wanakuacha, wanaondoka. Na huenda wa mwisho akabaki ni mkeo au mumeo, kama ana upendo wa kweli. Lakini wengine hata wake zao wanawakimbia. Sema amina. Wewe unajiona kama una watu, hauna watu wewe. Yuko mtu mmoja tu kwa ajili yako ambaye akiona maisha yako yanakaa vibaya anaweza kutokea, anaitwa Yesu. Sema amen. Biblia inasema yule mtu akaachwa na watu, kila mtu ameenda kwenye kazi zake. Halafu Biblia inasema Yesu akiwa mbali akamuona, akamjia. Wakati tuko Dodoma na mama yuko hapa Nzega, Yesu aliona kuna mtu mmoja pale Nzega pale ana shida, akasema inuka, nenda Nzega, nimeona mtu mmoja pale, nimeona mtu mmoja pale, nimeona mtu mmoja pale. Haleluya, haleluya! Tukapanda gari tukaja. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina ya kutosha. Nataka unipungie mkono kama unanielewa, sema amina ya kutosha. Haleluya. Halafu Yesu Biblia inasema akijua ya kwamba huyu mtu ni mgonjwa kwa muda mrefu. Yesu anajua shida yako. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Mgonjwa akasema sina mtu. Swali ni hili, unataka kupona? Akasema sina mtu. Ndivyo alivyoulizwa, una mtu? Haleluya, haleluya, haleluya. Akamwambia unataka ufikie mwisho wa tatizo lako? Akasema sina mtu. Sema amina. Yesu akija kwako, swali lake ni hili, unataka kupona? Unataka kuwa mzima? Unataka kutembea? Unataka kuacha ulevi wako? Unataka kuacha ukahaba wako? Unataka biashara yako iende sawa sawa? Unataka nyumba yako ifanikiwe? Yesu anauliza maswali hayo. Haleluya. Sikiliza. Yule akasema sina mtu. Hata kama hauna mtu yeyote, yuko Yesu kwa ajili yako. Yuko Yesu kwa ajili yako. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Kama tunakubaliana sema amen. Miaka ile ya nyuma kulikuwa na kipindi cha radio kinaitwa Uguru. Na wiki hii Nzega itakuwa na shangwe. Watu wa Nzega watakuwa na shangwe. Maduka yaliyokuwa yamekuwa na hali mbaya yatafunguka. Wale ambao walikuwa hawalali usingizi watainuka. Inuka.
Hebu fikiri, huyu mtu anaumwa miaka 30 na mingapi? 38. Akanyanyuka mwenyewe, akanyanyuka mwenyewe, halafu akabeba godoro lake akaliweka hapa, akapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mbio! Sema amen. Wakati anakimbia na godoro lake akiwa mzima, akakutana na Wasabato. Biblia ndio inavyosema pale. Akawaambia, leo ni Sabato, wala si hali yako kubeba godoro. Akawaangalia kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu, akaangalia tena kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu, akawaambia hivi, nimeumwa miaka 38, Sabato haikunisaidia, lakini yeye alifanya kuwa mzima. Yeye alifanya anambia, beba godoro lako, beba godoro lako, beba godoro lako, leo natembea. Sema amen. Yesu akufanye kuwa mzima kuanzia sasa. Yesu akufanye kuwa mzima kuanzia sasa. Yesu afanye kuwa mzima juu ya nyumba yako. Yesu afanye kuwa mzima juu ya maisha yako. Yesu akuinue kuanzia leo. Sema amen. Taabu yako haitarudi mara ya pili. Natangaza juu ya Yesu aliye hai, aliyefufua waliokufa, aliyefanya waliokufa wawe hai. Sema amen. Atafufua biashara yako, atafufua maisha yako ya kiroho. Inawezekana maisha yako ya kiroho yamefikia mwisho, unaona tu manyamunyamu. Hata ukiambia Yesu anakuja kesho, huna uhakika kama utaenda mbinguni kwa hayo ulionayo. Lakini jioni leo Yesu ataingia katikati ya maisha yako, atabadilisha hali yako ya hewa, ili kwamba ufike mahali uweze kuona matumaini ya kumwona Bwana Yesu. Sema tena amen, watumishi wa Bwana. Peka Yesu, sema amen. Uko tayari kumwona Yesu? Uko tayari kumwona Yesu? Uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Uko tayari Yesu akuinue kuanzia leo? Peke Yesu, sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuanzia kesho walete wagonjwa. Anakuja kwenye mkutano amekaza macho, anakwenda kwenda kwenda. Wakati anakwenda akasikia sauti hapa juu inamuuliza, unaenda wapi? Akafikiri kuna mti hapa juu, akasema naenda kwenye mkutano. Akaona kama huyo anamchelewesha, akamwambia unaenda kwenye mkutano kufanya nini? Akasema naenda kuombewa. Akasema unaamini kwamba utakuwa mzima? Akasema kama nisingeamini ningekwenda. Akamwambia kama unaamini uone. Akashangaa macho faa yakafunguka. Kuangalia hivi hakuna mti, kumbe ni sauti imetoka mbinguni. Ile imani utakayokuja nayo hapa, Bwana atakuponya hata kabla hujafika kwenye geti pale. Ile imani ambayo utakuja nayo hapa, Bwana atafanya muujiza hata kabla hatujaomba. Kuna muujiza utakaofanyika kwa watu hapa bure, bila Yesu ya yote. Sema amen. Kama tutakubaliana sema amen. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Pia kelele sema amina. Hebu nataka makofi na vigelegele shangwe kwa ajili ya Bwana. Nataka vigelegele na shangwe kwa ajili ya Bwana wa majeshi aliye hai. Sema amen. Wangapi wanaamini Mungu atafanya maajabu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hawa kina mama ni mashahidi. Tumeona watu wanakuja nyumbani. Wengi wametoka maeneo ya Iringa kule. Kichaa la miaka 4. Amefungwa minyororo, amefungwa kwenye miguu, mikono, amefungwa kwenye miguu. Amefungwa na minyororo hapa chini. Huko amemfunga kamba, huko amemfunga minyororo. Miaka 4, Masai mmoja. Walirudi akiwa hana minyororo ile tena. Mwaka jana waliletwa kipofu. Kipofu kabisa, mtoto kipofu ana miaka 14. Wakamleta Kongwa. Yule kipofu ana miaka 14. Alikuwa anaona vizuri hapo katikati. Baadaye macho yake yakapofuka na akaacha shule. Halafu mtu mmoja akamwambia, Bwana Yesu anaponya, na ukiweza mpeleke kwa watumishi wa Mungu. Tuna maombi siku ya Ijumaa. Nikiwa madhabahuni nikaona kikaratasi kinakuja. Kuna wageni wanne kutoka Dodoma mjini wanahitaji maombezi. Nikashuka kwenye ile madhabahu. Niliposhuka nikawaita, nikakuta mtu mmoja ana gauni kanzu na mtoto wake na mama wawili. Yule mtoto anakuja na fimbo nyeupe, haoni. Sasa nikashangaa, nikasema mmekuja kuna nini? Akasema tunataka aponye. Mmekuja mnaamini? Wakasema tumetoka Dodoma, tunaamini kwamba Yesu atamponya. Nikasema imani yenu iliyowaleta kutoka Dodoma, Bwana aingilie kati kwenye wa mtoto huyu. Tukaweka mikono, hakikupita dakika mbili mtoto huyu akafunguliwa. Nasema hivi, Yesu Kristo ni yule jana hata milele. Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Nataka ulipungie mkono kama unanielewa. Halafu ufunike macho yako.